Baba yake. Ndio maana Isaka alipozeeka alimwita Esau, alimuhitaji Esau kama sehemu ya desturi ya mzazi kumbariki mtoto, lakini akasahau kwamba aliyechaguliwa, aliyeteuliwa sio Esau, aliyechaguliwa ni Yakobo. Mungu anamchagua mtu tangu mtu akiwa tumboni, kabla hajazaliwa tumboni mwa mama yake, anamchagua ili aweze kuja kuwa mtu fulani hapo baadaye. Uchaguzi au uteule wa Mungu kwa mtu fulani kwa ajili ya kuyabeba mapenzi ya Mungu hapa chini ya jua hayatokani na jitihada za huyo mtu husika, hayatokani na matendo ya mtu husika. Ndio maana akamchagua Yakobo hata kabla hajazaliwa, ili akizaliwa asije akasema kwamba kwa sababu nilikuwa na behave vizuri ndio maana Mungu akanipendelea. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa siku ya leo, nisikize vizuri. Mungu aliamua kumchagua Habili na sio Kaini, ijapokuwa alizaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Akaifurahia sadaka ya Habili, akaikataa ya Kaini. Aliangalia moyo wa Kaini, wa Habili. Mungu aliamua kumchagua Isaka na akamkataa Ishmaeli, japokuwa wote ni watoto wa Ibrahimu. Alimpenda Isaka, akamchagua Isaka na sio Ishmaeli. Mungu alimchagua pia Yakobo na sio Esau. Wakati wa Nuhu, wa Noa, ilipofika mahali wana taifa la Israeli wanafanya matendo ya kumchukiza Mungu, uharibifu na anasa imekuwa juu sana, Mungu aliamua kumchagua Nuhu awe ni sababu ya kuambia habari njema zitakazowaokoa wana wa Israeli. Katika uharibifu, Mungu anapotaka kuwaokoa watu wake, anamchagua, anamteua mtu awe ni sababu ya watu wengine wauone wokovu. Wakati wa Musa, wana wa Israeli wakiwa utumwani kule Misri, Mungu aliamua kumchagua Musa awe ni sababu ya kupeleka habari za wokovu, kuwatoa utumwani, kuwaleta nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Yusufu ambaye ni mmoja kati ya watoto wa Yakobo, Mungu alimpa maono makubwa na akafanyia kuwa kama pattern, akafanya kuwa kama ni njia ya kuja kuwasaidia ndugu zake miaka mingi huko mbele. Mungu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Mungu hashtukizwi. Alijua kuna wakati itafika hata taifa la Israeli, taifa la watoto wake teule, litakuwa kwenye hali ya njaa na mateso, litakuwa katika hali ya kuhitaji ujuzi na ufanisi, na akajua watakuwa mikononi mwa watu wa Misri. Alimwandaa Yusufu. Mtumishi wa kwanza Grace amezungumza habari ya kuna wakati mwingine Mungu anaandaa, anaruhusu hali fulani ya changamoto na maumivu, lakini kama tutamfahamu na kumjua Mungu, tutaelewa kwa nini Mungu ameruhusu. Sababu kubwa Mungu aliruhusu wana wa Israeli kwenda Misri kwa sababu Waisraeli walikuwa ni wachache na walikuwa hawana teknolojia yoyote ile, especially ya kilimo na ujenzi. Watu wa Misri walikuwa na teknolojia. Mungu aliruhusu wana wa Israeli waende Misri, sio tu wakatumikie kule kama watumwa, ila wakajifunze teknolojia. Ndiyo iliwasaidia teknolojia ya Waisraeli na ujuzi walionao hivi leo, wametoa Misri, wametoa Afrika. Tuko sawa sawa, wapendwa? Na vile vile Mungu aliwaacha wazaliane wawe wengi, maana Misri ilikuwa na chakula. Na Mungu alishaahidi kutoka kitabu cha Mwanzo kwamba watakapotoka, alimwambia Ibrahimu, nitawaingiza watoto wako chini ya utumwa wa Misri na nitawatoa wakiwa na mali nyingi. Kingine ambacho Mungu alichokusudia ni ili watapokaa utumwani hiyo miaka waliokaa, watoke na mali nyingi, sio na ujuzi tu, mali nyingi, wakiwa wameongezeka na kuzaliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chaguzi za Mungu ni chaguzi Za tahadhari ya mbele. Muda mwingine katika jicho la kibinadamu au ufahamu wa kibinadamu hatuwezi kuelewa kwa nini Mungu ameacha haya yote na anaona yote haya yanaendelea. Mithali 16 mstari wa 3 na 4 anasema Mungu anaruhusu ubaya hata katikati ya wabaya, anaruhusu hata wabaya kwa ajili tu ya utukufu wake. Waefeso 1 mstari wa 3 na 4 anasema Mungu alituchagua na kutujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uchaguzi wa Mungu hautokani na matendo yetu, namna tunavyo behave. Kabla hata misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alitujua. Anaongea na nabii Yeremia kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, anamwambia kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, mimi Mungu nalikujua, nalikutakasa, nilikufanya uwe kuhani wa kimataifa, nabii wa kimataifa. Mungu alimwandaa Yeremia kuwa nabii wa kimataifa kabla hata hajatoka tumboni mwa mama yake, kabla hata Samsoni hajazaliwa, hata mimba yake haijatungwa ndani ya tumbo la mama yake. Mungu alikusudia kwenye Waamuzi 13 mstari wa 5, Samsoni, kupitia Samsoni awaokoe wana wa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Aliweka uweza na nguvu ndani yake ili siku moja aje kuokoa taifa la Israeli lililoko chini ya mikono ya Wafilisti. Mungu anamteua, anamchagua mtu ili aweze kuyatimiza, kuyabeba mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mapenzi ya Mungu haiwezi akafanya kazi yakatimilika hapa chini ya jua, lazima yampate mwanadamu. Ndio maana ili mapenzi ya Mungu kurejesha yale mahusiano kati ya Adamu ya kwanza aliyoyapoteza, akakataa kumsikia Mungu, akamwamini Shetani, akawekwa mbali na Mungu, akatolewa mbali na Mungu. Ili kurejesha hayo mahusiano, ilibidi Mungu ambaye ni Roho, yeye ambaye ni Neno, Yohana 1 mstari wa 14, auvae mwili. Lazima Mungu atumie mwili wa kibinadamu kuyadhihirisha mapenzi yake hapa chini ya jua. Mungu ambaye ni Roho, ambaye ni Neno, aliuvaa mwili akaishi na wanadamu, Emmanuel, kwa ajili ya kukomboa na kurejesha yale mahusiano yaliyopotea. Yohana Mbatizaji kabla hata hajazaliwa, malaika wa Mungu anamtokea mama yake na baba yake Yohana Mbatizaji, Zakaria na Elizabeth. Luka sura ya kwanza pale kuanzia mstari wa 15 17. Kusudi la Mungu la Yohana Mbatizaji kuja hapa chini ya jua hata kabla hajazaliwa ilikuwa ni kuandaa njia kwa ajili ya Masihi, kufanya moyo wa baba kuwaelekea watoto, kuandaa watu kwa ajili ya toba, kubadilika, ili Kristo anapokuja watu waweze kumsikia na kumwamini. Akawabatiza kwa maji mengi. Lazima tujue kusudi la kuumbwa kwetu hapa chini ya jua ni nini. Hakuna ambaye mtu ameokoka, amezaliwa mara ya pili kanisani, ambaye ni jobless, ambaye hana kazi. Kwa nafasi yoyote ulionayo, department yoyote ulionayo kanisani, kuna kitu Mungu amekusudia uwepo hapo. Hicho ukikijua ndiyo sehemu ya ustawi wako na ndiyo sehemu ya nguvu yako wewe katika wokovu. Mungu ametoa vipawa vingi. Alimfanya Sauli ambaye alikuwa analitesa kanisa la Yesu Kristo, akamteua, akamchagua. Hata kama Anania alisema huyu ni muuaji, siwezi kumwekea mikono, akamwambia mimi nimemteua tayari, kamwekea mikono. Alimfanya kuwa ni mtumishi, ni mtume atakayetumika katika neema iliyozidi kwa Wayahudi na wasiokuwa Wayahudi. Wako watu wengine katika kanisa, wao sio akina Musa, yani hawajatumwa, hawajaitwa na Mungu, lakini ni akina Haruni, ni wasemaji kwa niaba ya Musa. Mungu alimwanoint Haruni ili awe msemaji. Inapofika habari ya kusema, basi Haruni atasema. Wako watu wengine kanisani ni akina Huri. Wakati Musa ameenda mlimani kupiga magoti kuomba, Haruni na Huri walinyanyua mikono yake wakamtegemeza Musa asichoke.